Barefoot College tunashughulika na vitu vingi, lakini leo nitaelezea vichache. Sisi tunadili na ufugaji wa nyuki pamoja na kilimo ambacho hakitumii kemikali. Tupo kwenye mabanda haya ya Made in Tanzania kwenda kuonyesha bidhaa ambazo ni asili ya Zanzibar, yaani asali ambayo ni asili ya Zanzibar, asali ambayo haina mchanganyiko wowote wa chemical. Kwa hiyo tupo hapa kwenye hili banda kwa ajili ya kwenda kuuza hizi bidhaa zetu. Je, tunafanyaje? Hizi ni bidhaa unazoziona hapa za Barefoot. Hizi ni baadhi za asali ambazo ni ya hapa pa Zanzibar. Hii ni aina ya kolali. Ni asali ambayo mizinga yake tumewekeza kwenye ardhi yenye mawe mengi, lakini tuna clove. Hii ni asali ambayo tunaipata kwenye jamii ya karafuu, kwa mfano Pemba. Asali 90% tunaipata ni hii ya clove. Lakini tuna mix flower kama unavyoiona hapa chini. Hii ni mix flower. Hii inapatikana sehemu ambapo kuna miti mchanganyiko kama hapa tulipo. Tukiwekeza mizinga, basi asali tutakayoivuna ni mix flower. Lakini pia tunawafundisha hawa mama jinsi ya kupeki kiasili. Tulikuwa na uwezo wa kutafuta machupa tukatengeneza, lakini hii ni asili, hiki ni kitenge na hii ni boksi ambayo tumedesign na tumeweka asali tayari kwa ajili ya kuweka sokoni. Kwa hiyo hichi kifungashio chenyewe ni faida. Wanaotengeneza hivyo wakiuza wanapata hela nyingi sana. Kwa hiyo kazi ya Barefoot ni kuwawezesha hawa wamama, kisha wafundisha hawa wanafunzi package hizi. Sasa tunazileta sokoni kama hivi tunavyoona hapa, ambako tupo kwenye banda la Made in Tanzania, yani TanTrade, kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu na kuzitangaza kimataifa na mataifa. Tunafaidika vipi na Made in Tanzania? Imetufanya tujulikane zaidi kupitia hapa. Maana kwamba wanakuja wageni mbalimbali kwenye banda hili la Made in Tanzania na kuangalia bidhaa zetu, na wakishaziona wanauliza mpo wapi. Kwa hiyo tumekuwa tukitengeneza soko kubwa kwa kulingana na hawa wanaokuja hapa kupitia hili banda. Mwisho wa siku wataulizia nyinyi mpo wapi, mnapatikana wapi. Hakika Made in Tanzania ni fahari ya Watanzania.